Tupungiane mikono namna hii kwa kusalimiana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo na kwa nafasi ambayo ametupa wote kuwepo tena nyumbani mwake. Bwana asifiwe sana. Basi ni siku njema, ni Jumapili nyingine tena ambayo ni upendeleo. Amina. Ni upendeleo kuwepo nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo. Naamini kuna kitu cha tofauti Mungu amekusudia kila mtu asikie na apokee kwa nafasi yake. Amen. Kwa hiyo ruhusu fahamu zako na fikra zako, lakini zaidi pia na moyo wako wa ndani kusikia kile ambacho Mungu atakusemesha asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiona tumeamka asubuhi tumekuja, ni kwa neema, kwa sababu hakuna mtu ambaye wakati analala alitoa kitu ili aamke asubuhi. Lakini yawezekana wakati tunalala tulichomeka simu kwenye chaji. Kwa hiyo tulikuwa tuna uhakika kwamba tukishtuka chaji itakuwa imefanyaje? Imejaa. Lakini mioyo yetu, uzima wetu hatukuweka kwenye chaji. Maana yake tulitegemea neema ituamshe. Bwana asifiwe sana. Sasa ni kawaida kuto kufikiri hicho kitu, kwa sababu tunaona ya kwamba kulala na kuamka asubuhi ni kitu cha kawaida, lakini kuna wengine huwa hawaamki pia. Bwana asifiwe sana. Mwalimu akasema kwamba kuna aina mbili za neema. Akasema ipo neema ya kawaida alafu na neema maalum. Ile neema ya kawaida ni neema ambayo kila mtu anaipata. Tukasoma ile Mathayo 5:45 ya kwamba Mungu anawanyeshea mvua wema na waovu, jua linawaangazia wema na wenye haki. Bwana asifiwe sana. Hii inawapata wote. Na mwalimu akasema ya kwamba mnaga mvua inanyesha kwa watu fulani tu labda ambao wamempa Yesu maisha. Inanyesha kwa wote. Lakini ipo neema maalum. Akasema ya kwamba hii ni neema iokoayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Maana yake ni kwamba hii ni neema inayohitaji uchaguzi. Tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa hiyo hii neema inahitaji uchaguzi. Ila kwenye Tito akasema imefunuliwa. Kwa hiyo kufunuliwa sio kwamba kila mtu ameipata. Bwana asifiwe sana. Yaani kuwepo kwa taa humu ndani na umeme kuwaka kama hatujawasha switch, sio kwamba umeme haupo. Yaani tunaweza tukakaa giza, lakini sio kwamba hamna umeme. Ila ni kwa sababu hakuna mtu amechukua maamuzi ya kwenda kuwasha switch. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kwenye Tito akasema imefunuliwa. Kwa hiyo kama imefunuliwa maana yake ipo. Bwana asifiwe sana. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8, tukiwa hapo kwenye neema maalum. Kitabu cha Waefeso, Biblia inasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana yake ni kwamba kama tulivyoona definition ya neema, tunaipata sio kwa kufanya kitu chochote, sio kwa nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Bwana asifiwe sana. Anasema mmeokolewa. Kama kuna kuokolewa, basi kulikuwa kuna kuangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa sababu tu tumeokolewa, maana yake ni kwamba kama kungekuwa hakuna kuokolewa, kulikuwa kuna kuangamia. Na hii ipo kwenye neema maalum. Kwa hiyo kwenye neema maalum kuna kuokolewa, ila kwenye neema ya kawaida hakuna kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wote tunaamka asubuhi ni neema kabisa ya kawaida. Waovu wanalala na wanaamka, wenye haki wanalala na wanaamka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuokolewa kupo kwenye neema maalum. Kwenye Waefeso anasema mmeokolewa kwa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuokolewa kunapatikana kwenye neema maalum na sio neema ya kawaida.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo kuangamia kupo kama upo kwenye neema ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwepo kwenye neema ya kawaida hakukufanyi usiangamie, kwa sababu kule ni kwa wote, ila huku ni kwa watu maalum, ni mimi na wewe. Sasa hii neema maalum ambayo tumesema ya kwamba ni neema iokoayo, ambayo anasema kwamba tumeokolewa tu kwa neema, tena kwa njia ya imani. Maana ni kwamba kwenye neema ya kawaida hakuna imani, ila kwenye neema maalum kuna imani. Maana kuokolewa kwa neema, alafu inasema kwa njia ya imani. Bwana asifiwe sana. Maana ni kwamba kwenye neema maalum imani huwezi kuitoa. Sasa tuko kwenye neema maalum na tumeokolewa hapa. Kuna vitu gani basi vipo ndani ya neema maalum? Kwa sababu lazima tutofautishe kati ya neema maalum na neema ya kawaida. Na tunavitofautishaje basi hivi vitu? Lazima kwenye neema maalum ina package ya vitu vyake, na ndio maana ikawa maalum. Sasa kitu cha kwanza, mimi nimeandika thamani zilizo ndani ya neema maalum. Neema maalum, special grace, ina vitu fulani special. Kitu cha kwanza, uzima wa milele. Bwana asifiwe. Uzima wa milele huwezi kuukuta kwenye neema ya kawaida. Ila kwenye neema ya kawaida kuna uzima wa kitambo tu. Alafu kwenye neema maalum kuna uzima wa milele. Sasa huu uzima wa milele ni nini? Maana tunaweza tukawa tunasikia tu uzima wa milele, uzima wa milele. Uzima wa milele ni hali au tabia ya Mungu mwenyewe. Uzima wa milele ni hali ya Mungu mwenyewe au ni tabia ya Mungu mwenyewe. Maana ya kwamba Mungu mwenyewe ni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana sura ya 5 mstari wa 26. Biblia inasema hivi: maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Biblia inasema kwamba maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake. Maana yake ni kwamba Baba ana uzima nafsini mwake. Huwezi ukaitenga nafsi ya Mungu na Mungu. Kwa kama uzima uko kwenye nafsi ya Mungu, maana yake uzima upo kwa Mungu. Mungu ni uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Maana kama Baba alivyo na uzima nafsini mwake. Kwa hiyo moja ya kitu alicho nacho Mungu, moja ya hali ya tabia ya Mungu ni uzima. Na tunajua tofauti ya uzima ni kifo. Kwa hiyo kwa Mungu hakuna kufa, ila kuna uzima. Na huu upo kwenye nafsi ya Mungu. Alafu akasema kwamba akampa na. Inawezekana ikawa ni kitu cha kawaida kabisa, umezoea kukisikia tu uzima wa milele, lakini ni moja ya kitu cha thamani sana ambacho tunacho watoto wa Mungu. Kwa sababu kwenye neema ya kawaida ya kutuamsha asubuhi, ya kutunyeshea mvua na kutuangazia jua, hakuna uzima wa milele. Ni kwa watu walioko kwenye neema ya kawaida maalum. Bwana asifiwe sana. Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Tunaujua huu mstari. Anasema hivi: mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Alafu anasema kwamba mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni kwamba mwivi anapokuja ana misheni yake, amezisema kuchinja na kuharibu. Lakini Kristo alikuja ili kuwe na uzima, alafu tuwe nao nini? Tele.
Kwa hiyo kuna kuwa na uzima ni jambo la kwanza, alafu kuna kuwa nao tele ni jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mwivi kazi yake anakuja kuchinja na kuharibu. Sawa sawa. Alafu yeye akija kuna kuwa na uzima. Maana yake ni kwamba aliye na Kristo zile shughuli za mwivi kule juu hazipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu huyo amekuja ili achinje na aharibu. Maana yake ukichinja umeua. Lakini Kristo anasema yeye amekuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo huyu mission yake ni kuua, lakini huyu mission yake ni kufanya kuwa na uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaweza ukaona kabisa kama Kristo hajafanyika Bwana na Mwokozi kwenye maisha ya mtu, uzima haupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Maana tumeona kwenye Yohana 3 pale 36. Anasema amwaminie mwana yuna uzima. Kwa hiyo kama haumuamini mwana hauna uzima. Kwa kutembea na kuamka asubuhi na kuishi inawezekana tukaona ni uzima kabisa, lakini ni wa kitambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Sasa hakuna uzima kama hakuna Kristo. Kwa nini? Kwa sababu ndiko kuliko uzima nafsini mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 11 na wa 12. Biblia inasema hivi: yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 11 anasema hivi: na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni kwamba uzima wa milele umo kwa mwanaye. Sisi tunaupataje huu uzima wa milele? Tunaupata kama anavyosema kwenye mstari wa 12, yeye aliye naye mwana anao huo uzima. Maana yake njia ya kuwa na uzima ni kuwa na mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 12 mstari wa 15, anasema ya kwamba uzima haumo kwenye wingi wa vitu mlivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Kwa hiyo vitu tulivyo navyo havitupi uzima. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vitu vinavyotuzunguka sio chanzo cha uzima. Tena akamwambia jiangalieni. Alafu akasema jilindeni na choyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 23, Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Bali karama ya Mungu ni nini? Ni uzima wa milele. Maana yake ni nini? Karama ni zawadi, bali zawadi ya Mungu ni uzima wa milele. Lakini mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Maana yake kila kitu kina zawadi yake. Kwenye dhambi kuna zawadi, alafu kwenye ukiwa kwa Kristo unapo kuna zawadi. Zawadi ni nini? Ni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Lakini nikasema hii package ya uzima wa milele, Ipo kwenye neema maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo moja kitu cha thamani tulicho nacho watoto wa Mungu leo ambao tupo chini ya neema maalum ni uzima wa milele. Na uzima wa milele tunao kwa sababu tumempokea Kristo. Kwa Kristo alivyokuja ndani yetu na sisi tukakaa ndani yake, tukapata uzima nafsini mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Sasa tunao uzima wa milele ambao tunaona kabisa unapatikana kwenye neema maalum. Kitu kingine ambacho kipo kwenye neema maalum ni ufahamu na maarifa ya kimungu. Ufahamu na maarifa ya kimungu. Ili kutoka level fulani kwenda level nyingine, kitakachokutoa sehemu moja hadi sehemu nyingine ni kiwango chako cha ufahamu au maarifa. Unajua nini na haujui nini. Hii ipo hata kwenye maisha ya kawaida, lakini pia kwenye maisha ya Mkristo. Unavyozidi kumjua sana Mungu, ndivyo unavyozidi kusogea viwango vingine. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Ayubu akasema mjue sana Mungu ili uwe na nini? Na amani. Maana kadri unavyozidi kumfahamu Mungu, kuna vitu Mungu anaachilia. Sasa kumjua Mungu kupo kwetu ambao tuko kwenye neema maalum. Maana ni kwamba tuna access ya kumfahamu Mungu. Kwa sababu mtu ambaye hana Kristo ndani, mtu ambaye anaishi tu kwa neema ya kawaida, haiwezekani kabisa kumfahamu Mungu mpaka aingie chini ya neema maalum, amkubali Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, alafu akubali Mungu aanze kumfundisha. Maarifa yake na ufahamu wake juu ya Mungu ukiongezeka, lazima atoke utukufu kwenda utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni rahisi sana kusema tu Mungu nitoe utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine, lakini lazima tuwe na jitihada wenyewe binafsi za kutaka kumjua Mungu. Kwa sababu kitakachotupandisha ngazi ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika ufalme wa Mungu sio kwa sababu tuliokoka zamani. Kuna mtu anaweza akawa aliokoka miaka 30 lakini ni mchanga kiroho. Na kuna mwingine ana miezi 6 lakini kuna sehemu anaenda. Kwa nini? Kwa sababu ya jitihada zake binafsi za kutaka kumjua Mungu. Kutoka 33 mstari wa 13. Biblia inasema hivi: basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Musa anamwambia Mungu ya kwamba basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako. Maana ni kwamba Musa alikuwa anaomba maarifa kwa Mungu. Alikuwa anaomba kujua njia za Mungu. Lakini tazama kitu alichoanza nacho nyuma. Alianza akasema, basi ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe kuzijua nini? Njia zako. Maana ni kwamba maombi ya Musa yalikuwa yanategemea neema aliyoipata mbele za Mungu. Musa anaomba ufahamu juu ya njia za Mungu, lakini haombi tu kwa sababu ameamua kuomba, yaani kwa sababu anajua anayo neema mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tulioko chini ya neema tena maalum, tuna access ya kuzijua njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Maana Musa anamwambia kwamba kama nimepata neema unionyeshe njia. Maana ni kwamba kama hakuna neema hakuna kuonyeshwa njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na wewe Tunayo haki, tunayo access ya kuzijua njia za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tumepata neema mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Ruka hapo mpaka mstari wa 17. Kutoka ile 33 mstari wa 17. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Mungu anamjibu Musa, anamwambia kwamba nitafanya neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu anamjibu Musa kwa sababu Musa amepata neema mbele za nani? Mbele za Mungu. Kwa hiyo haja zetu Mungu anazijibu kwa sababu sisi tumepata neema mbele za nani? Mbele za Mungu. Mungu anamwambia Musa, nitafanya kwa sababu umepata neema mbele zangu. Maana ni kwamba kama Musa angekuwa hajapata neema mbele za Mungu, Mungu asingejibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Sijui kama unaiona hii thamani iliyoko ndani ya hii neema. Ya kwamba kwanza tunapata kibali cha kwenda mbele za Mungu. Alafu pili, tukimwambia Mungu anatujibu kwa sababu tumepata neema mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Inatupa neema, inatupa uwezo wa kupata maarifa ya kuzijua njia za Mungu. Kwa hiyo tukiwa chini ya neema na hatujamfahamu Mungu, ni sisi ndio tumetaka. Lakini access ya kuzijua njia za Mungu ipo. Tito sura ya 2 ule mstari wa 11 na wa 12. Mstari wa 11 anasema hivi: maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefanya nini? Imefunuliwa. Mstari wa 12 anasema hivi: nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Bwana asifiwe sana. Hii neema iliyofunuliwa iwaokoayo wanadamu ina sifa za ualimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijafunuliwa tu iwaokoe wanadamu, inasema kwamba inatufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 12 anasema ya kwamba nayo yatufundisha kukataa ubaya. Maana yake kuna somo neema imeliachilia. Bwana Yesu asifiwe. Hii neema inatufundisha vitu vya kukataa, lakini inatufundisha jinsi ya kuishi. Alafu anasema katika ulimwengu huu wa sasa. Maana yake ni kwamba kwenye ulimwengu huu wa sasa, kwa wewe ulioko chini ya neema, yako maelekezo ya namna ya kuishi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nikakwambia kwamba hii neema maalum, licha tu ya kuwa neema maalum, lakini imebeba sifa ya ualimu. Inatufundisha nini sasa? Anasema inatufundisha kukataa mabaya. Anasema inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Kama ubaya ni shida kwako, kama tamaa za kidunia ni shida kwako, jibu lipo kwenye neema. Anasema kwamba inatufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye kufundishwa lazima ukubali kufundishika. Kwa sababu yamkini unafundishwa lakini haufundishiki. Kwa hiyo shida sio mfundishaji, shida ni mfundishwaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inatufundisha nini? Inatoa darasa la vitu vya kukataa. Anasema ubaya na tamaa za kidunia. Bwana asifiwe. Alafu anasema ya kwamba tupate kuishi. Maana ni kwamba hii neema inatufundisha pia namna ya kuishi. Anasema kwamba tupate kuishi kwa kiasi.
Na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba katika ulimwengu huu wa sasa unatakiwa uishi kwa kiasi. Unatakiwa uishi kwa haki. Na unatakiwa uishi kwa utauwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni neema maalum iliyofunuliwa. Anasema neema iokoayo. Kama tumeipokea hii neema, maana yake ni kwamba hizi ndio sifa za kuishi chini ya hii neema. Ndio maana nikakwambia ni maarifa. Kwa hiyo inakuja kuachilia maarifa ya namna tunavyotakiwa tuishi. Hivi vitu hatufundishi darasani. Kuishi kwa kiasi, hakuna chuo kinafundisha mtu kuishi kwa kiasi, wala kuishi kwa utauwa. Ila hivi vitu ni package iliyoko ndani ya neema iokoayo, neema maalum ambayo leo tunaipata kwa kumwamini Kristo. Maana yake ni kwamba tukiwa kwenye neema maalum tunaye Kristo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Maana yake ni kwamba kuishi kwa utauwa na kiasi na haki ni sehemu ya maisha yetu. Ndio nikasema ya kwamba huwezi ukavikuta hivi vitu darasani. Na hivi havijamchagua mtu fulani ndio imfundishe. Ni kila mwenye kiu atafundishwa na atakayekubali kufundishika. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa sababu elimu ya duniani kuna muda inaweza ikageuka kuwa kongwa zito. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama umesoma mpaka form 4, tunaamini wewe uwezo wako ni wa form 4. Ukifika chuo tunaamini wewe kwa sababu una degree moja, kwa hiyo uwezo wako ni wa degree. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiwa na masters tunajua kwamba vitu vyote vilivyoko nje ya masters wewe huviwezi. Si ni kweli? Yaani ukikuta tuko na kazi inasema kwamba vigezo huyu mtu anatakiwa awe labda na degree. Mtu wa certificate hawezi kuapply, si ndio? Maana ni kwamba imelimit yale mawazo. Myles Munroe akasema ya kwamba ni kama umeingizwa kwenye box fulani, alafu unatembea ndani ya ile box kwamba yani wewe hutoki kwenye certificate ulionayo. Lakini kiukweli ni kwamba wewe hauna utendaji wa hiyo certificate ulionayo. Wewe una utendaji wa kimungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Biblia inasema hivi kwenye Timotheo ya kwamba nitakupa akili katika mambo yote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ufahamu wako ukikaa kwamba mimi ni wa hapa hivi, unakaa hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo unatembea kwa sababu ya kile chetu ulichopata shule. Alafu Mungu akikutazama anaona uko zaidi ya pale. Kwa unahitaji neema maalum kubadilisha hiyo fikra, ikufundishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa sababu wewe uliye naye ni mkuu sana. Kwa kuna namna tunaweza kujikuta tunamlimit Mungu kwa sababu ya vitu ambavyo tunakutana navyo. Tunamlimit Mungu kwa sababu ya vitu fulani ambavyo tunavijua kwenye fahamu zetu. Lakini Mungu ameachilia neema, tena anatufundisha. Lakini tupo kwenye neema, lakini na sisi tumejiwekea vikwazo vyetu. Yamkini hata hatujajua kama tumeweka vikwazo. Ila tunaogopa kufanya vitu fulani kwa sababu tunajua kwamba hiki sio cha kwangu. Lakini Mungu amekwambia sio cha kwako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Kristo aliyoko ndani yetu ni mkuu sana. Ni namna tu na Roho Mtakatifu tuliye naye ndani, ni namna tu ya nafasi tunayompa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili tutoe nafasi vizuri, lazima ufahamu tunamjua, kwa sababu ni ngumu sana kumpa nafasi mtu usiyemfahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamlimit Mungu kwa sababu ya ufahamu. Tunaamini kwamba hapa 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 hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Lakini bila kujua kwamba hapo ndio tumemwekea Mungu mipaka. Na akikutazama anaona kabisa no, utendaji ulioko ndani yako ni mkubwa sana. Ila tu ufahamu na fikra zetu zimlimit Mungu. Sasa mimi sijasema elimu ile ni mbaya. Ni nzuri tena sana. Lakini unahitaji uwe na maarifa ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu usipomjua Mungu ni rahisi sana hata shetani kukujaribu. Hawa wakati kwenye bustani ya Eden aliulizwa swali jepesi sana, na aliulizwa vice versa, kwamba Mungu amemwambia matunda ya bustani yote msile. Swali lilikuwa ni vice versa sana. Na Hawa akaingia mle mle, akasema hapana, tule lakini kasoro mti wa katikati. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani alichomwambia Hawa ni nini? Akamwambia kwamba Mungu ni mjanja sana, kwamba nyinyi mkila, anaogopa mkila mtafanana na nani? Na Mungu. Lakini kiuhalisia Mwanzo 1:26 walikuwa wanafanana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa hiyo Adamu na Hawa walikuwa ni mfano na sura ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu ya kutokujua kwa Hawa, akaambiwa kwamba ukila utafanana na nani? Na Mungu. Wakati tayari alikuwa anafanana na nani? Na Mungu. Kwa kilichocheza pale yalikuwa ni maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Hawa wakati anachukua tunda kula, hakula kwa sababu ana njaa. Ila alikula kwa sababu anataka kufanana na nani? Na Mungu. Wakati huo tayari anafanana na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama fahamu za Hawa zingekuwa ziko vizuri ya kwamba mimi nafanana na Mungu, ule mtego ulikuwa ni rahisi sana kuutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo shida ilikuwa nini? Shida ilikuwa ni kwamba hakumjua yule Mungu. Hakujijua kwamba yeye anafanana na Mungu. Na ni rahisi sana kumlaumu Hawa. Lakini yamkini hata wewe kuna sehemu ukiguswa unajaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Kuna sehemu akikutikisa unatoka kwenye mstari. Bwana asifiwe sana. Anaweza akaja tu mtu akakwambia wewe si ni mwana wa Mungu. Mungu si tajiri, mbona huna hela ya kula jioni? Unakaa hapo unatepeta kabisa. Unasema kweli mimi? Unaanza kuomba unamwambia Mungu nifanye kuwa mwanao. Lakini wewe ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kwa Mungu yote yanawezekana. Mbona tumbo linakusumbua hivi, ni mwezi wa tatu? Unasemaje? Elezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Awezi ni mwana wa Mungu na yote yanawezekana. Ni muda gani sasa hivi kichwa kinakuuma? Wiki mbili. Tuelezee kiundani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Ni ufahamu tu. Na ndio shetani anapocheza hapo. Ulishawahi kujiuliza yale maswali aliyokuwa anamuuliza Yesu kule nyikani?
Wakati amefunga zile siku 40, akamwambia kama wewe ndiwe mwana wa Mungu. Maana yake ni kwamba kwa lugha nyingine alikuwa anamwambia wewe sio mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Akamwambia hivi, kama wewe ndiwe mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe nini? Kwa hiyo usipogeuza wewe sio mwana wa nani? Bwana asifiwe sana. Yaani kuna namna shetani alikuwa anamtengenezea Yesu kwamba wewe sio mwana wa nani? Wa Mungu. Kwa sababu kama ni mwana wa Mungu, Mungu anafanya miujiza, geuza mawe haya. Lakini cheki Kristo alipokuwa anajibu kwa neno. Na kwenye Ufunuo akasema kwamba wakamshinda kwa neno la ushuhuda. Maana ni kwamba kama hauna neno haumshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu akamwambia kwamba imeandikwa mtu hataishi kwa nini? Kwa mkate. Sasa kuwa na neno tu inabidi uwe nayo deep. Shetani akaona umekuja kwenye imeandikwa na mimi nakuja imeandikwa. Jirushe, atakuagizia malaika zako. Na imeandikwa kweli. Bwana asifiwe sana. Imeandikwa kwenye Zaburi ya ngapi? Ya 90, 90, 91. Atakuagizia malaika zake wakulinde usijikwae na mguu wako. Jirushe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake usipojirusha na asipokuagizia malaika, kilichoandikwa ni cha uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo kuna kinawezekana kimeandikwa kikakutoa ngeu ukikiingilia kichwa kichwa. Kwa sababu kama Kristo asingekuwa na neno la ufahamu, angejirusha. Wewe ungejirusha. Na sasa hivi wote tumeweka maturubai tuko msibani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Kristo akasemaje? Usimjaribu Bwana Mungu wako. Na yenyewe pia imefanyaje? Imeandikwa. Shida ni nini? Shida ilikuwa ni ufahamu tu. Sasa huu hauji mpaka wewe mwenyewe ukubali kuutafuta kwa kulisoma neno, kwa kumjua huyu Mungu ambaye umempokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Na nikuhakikishie kabisa yatakuja. Lakini yanatokaje? Kwa neno la ufahamu, kwa neno la ushuhuda, kwa neno la maarifa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Sasa hii access ya kulijua hili neno ipo kwetu sisi tulio kwenye neema maalum. Hiki kibali tunacho sisi. Kwa hiyo ni jukumu letu sasa kutaka kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo hii neema maalum inatupa uzima wa milele ambao watu wengine wasio na Kristo hawana huo uzima. Lakini inatupa access ya kwenda mbele za Mungu na kutaka kujua njia zake. Ukisoma Biblia, Agano la Kale inasema kwamba njia zake ziko juu sana, hazichunguziki. Lakini kwetu sisi tuna access ya kuzichunguza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Maana siri zote zipo kwa Roho na Roho yuko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usije ukasema kwamba njia za Mungu hazichunguziki. No, hujataka tu kuzichunguza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Kitu kingine tunachokipata kwenye neema maalum ni Roho Mtakatifu. Hakuna mtu wa kwenye neema ya kawaida anaye Roho Mtakatifu. Yohana sura ya 14 mstari wa 16 na wa 17. Biblia inasema hivi: nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. 17. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwenye mstari wa 17 anasema ya kwamba ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, lakini ninyi mnamtambua kwa sababu anakaa wapi? Kwenu. Alafu huko nyuma amesema kwamba ni msaidizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Hii zawadi ya Roho Mtakatifu tumepewa sisi na wewe unayo. Alafu ni msaidizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Mstari wa 26 hapo hapo anasema hivi, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kitu cha kwanza, atawafundisha yote, alafu atawakumbusha yote niliyowaambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sisi tunayo access ya kufundishwa. Alafu anasema hasemi nitawafundisha baadhi, anasema nitawafundisha nini? Yote. Alafu atawakumbusha yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa huyu Roho Mtakatifu ambaye tunaye ndani yetu anatufundisha yote. Maana ni kwamba ukimwekea limit naye anaacha kukufundisha. Lakini Biblia inasema kwamba atatufundisha yote. Maana ni kwamba ni ufahamu wako umruhusu na moyo wako umruhusu Roho Mtakatifu afanyike mwalimu kwenye yote. Mengine ukijiona wewe ndio mwalimu, anakuacha kujifundisha. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Alafu anasema atawakumbusha yote. Sasa unakumbusha kitu unachokijua, si unajua? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema atawakumbusha yote niliyowaambia. Sisi tunayajuaje aliyotuambia? Kupitia neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana unakumbushwa ulichokisoma kwenye neno. Unakumbushwa ulichokutana nacho kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu anatufundisha yote. Sasa swali ni kwamba uko tayari kufundishwa naye? Na unafundishika? Na unamsikia akikufundisha? Maana hiyo nayo ni issue nyingine. Lakini hiyo ndio kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni upendeleo wa ajabu sana. Tumepewa. Tukiuelewa vizuri. Biblia inasema kwenye Mathayo ile 14:44 na kama 45 pale. Akasema kwamba ufalme wa Mungu umefananishwa na kitu cha thamani kilichositirika katika shamba. Mtu alivyoiona akaificha, alafu akaenda kuuza vitu vyake vyote ili alinunue lile shamba. Shida yake haikuwa shamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida yake ilikuwa ni kile kitu kilichositirika ndani ya shamba. Alafu cheki kitu alichokifanya, akauza vitu vyake vyote. Anatafuta kile kitu cha thamani. Itakufaa nini ukapata vyote alafu ukaukosa uzima wa milele? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Tukiuona uthamani wa kitu ambacho Kristo amekifanya ndani yetu, uzima aliouachilia kwetu, maarifa ambayo tuna access ya kuyatoa kwake, Roho Mtakatifu tuliye naye ndani, hatutakuwa watu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Itatufaa nini sisi? Maana uzima wa mtu hauko kwenye wingi wa vitu.